Zote za ardhi ya Njombe ni arable, inafaa kwa kilimo, inafaa kwa ufugaji, ina madini ya vito na madini ya mengine yale ya construction pamoja na ya energy au nishati. Kwa hiyo ni mkoa ambao una potentials nyingi sana, ila sasa tukiwa wenyewe wakati mwingine hatujui tuanzie na mguu upi, lakini tukitembelewa na timu kama hii, kikosi muhimu kama hiki bodi, wajumbe wa bodi, tunapata matumaini makubwa kwamba angalau kuna kitu kinafanyika kwenye mkoa. Bado sana kuna kazi kubwa bado ya kufanya. Angalau Njombe Town Council tayari wana master plan, ule mpango kabambe tayari upo, lakini pia naweza nikawashirikisha kompyuta moja na nakaa nayo hapa hapa karibu. Hii hapa ndio master plan ya Town Council ya Njombe. Kwa hiyo kama mtahitaji, sisi tunaweza tukawapatia, lakini nilichogundua kufanya zoezi kama hili ni gharama na inahitaji initiative ya hali ya juu sana, lakini hata ikishafanyika pia inahitaji strategy ya kutekeleza kwenda mbele. Kwa hiyo tuombe sana bodi kama bodi tusaidie ili tujue namna gani ardhi yetu inaweza ikatumika kwa faida zaidi ya taifa. Sasa hivi kuna watu wanaigombania kweli kweli, watu wanatoka mbali kuja kuinunua na hata hatuwajui kwamba anayenunua ni nani, anatoka wapi. Basi tukiona mpo kama hivi mmetua kwetu sisi tunafarijika sana, tunaona afadhali labda kuna mwelekeo tutakaoupata kutokana na timu hii, aidha kwa kushauriwa au labda kwa vitu ambavyo vitaendelea mbele huko, hata kama sio sisi kuvifanya moja kwa moja. Mimi nachukua fursa hii kuwakaribisheni sana Mheshimiwa Balozi, Mwenyekiti pamoja na Makamu Mwenyekiti Dada Immaculate. Karibuni sana na members wote wa timu. Karibu sana mtendaji mkuu. Sasa mkuu wa mkoa sijui kama yupo. Unajua siku picha nilikuwa naipata jana wakati naongea na bwana mkubwa pale. Nilikuwa sipati picha kama hii. Aliniambia tu kuna ujumbe unakuja nini. Sasa na yeye anapoongea ni hivyo lugha yuko cool. Hana makeke.
Huwa nafikiri kuwezesha lazima uwe unatoa fedha, uwe unatoa mtaji, uwe unatoa hiki, uwezeshaji ndo maana yake. Lakini kwa kutumia dhana hii ya urasimishaji, nia ni kufanya transformation.
Ndio.
Yani total transformation. Mtu atoke pale ambapo sasa alikuwa anafanya vitu vyake kwa kujibana, kwa siri, kwa kuogopa, akae sasa uwanjani awe na nguvu.
Awe rasmi.
Tunamjengea nguvu yule mtu ambaye ana ardhi rasmi, ana biashara rasmi, ana uwezo. Kwa mfano huyu ambaye ana hayo mawe. Huyo mtu pengine nafikiri tuangalie namna gani kama tunaweza tukapata kuongea naye, kwa sababu hiyo ni business formalization. Kaimu mkurugenzi wa urasimishaji, kuna kitu kilisemwa hapa, nafikiri tutakiongea baadaye vizuri. Tukipange tuone kama tunaweza kuonana na huyo mtu.
Ndio.
Tukionana na huyo mtu, pengine anafanya na yeye vitu kwa kujificha.
Ndio.
Sasa hapa hatuendi kwa ajili ya madini, tunakwenda kwa ajili ya business formalization.
Kumrasimishia. Ehe.
Tukishamformalize, yeye atakuwa na nguvu ya kutafuta stakeholders wengine, kutafuta mitaji, kutafuta, na akasema sasa siwezi kutoa tena lori kwa shilingi 40,000 kwa sababu kutafuta masoko, atakuwa na uwezo wa kutafuta masoko.
Huru, atakuwa huru.
Yeah. Kwa hiyo kwa kumfanyia hivyo mtu hatujampa hela, lakini tumempa nguvu ya kiuchumi ambayo hata kaa isahau. Kwa hiyo ndo kazi kubwa ambayo tunafanya kwa mfano kwenye upande wa biashara.
Sasa.
Lakini kwenye upande wa ardhi, kama nilivyosema, ardhi ya Njombe ina mazao. Ina mazao ya kudumu, ina mazao ambayo yana thamani kubwa. Sasa mtu akiwa na ardhi ambayo haijapimwa, basi manake hata yale mazao ni kula tu, na kama ameuza kwa nani kidogo tu, basi productivity haiwezi kuwa ya hali ya juu.
Sawa.
Lakini watu wote ambao wamefanyiwa formalization, hata mindset zao zinabadilika. Yaani uweze amini, formalization ina transform kabisa mindset ya kwa ajili ya kufikiri namna ya kiuchumi.
Sawa sawa.
Yeah, lakini kuna jambo moja nani huwa ananikumbusha sana Sabinus hapa. Namna ambavyo formalization inafanya hata gender equality iwe sawa.
Mahali ambapo formalization haijafanyika kuna ile sana ile wanawake wamedidimizwa au wanaume wako kulingana na culture za sehemu.
Mm.
Lakini formalization inafanya kile kitu kimtambue, uwe mwanamke uwe mwanamume, muwe sawa kulingana na umiliki unavyokuwa.
Mm. Ndiyo.
Nilikuwa naongea siku moja wapi, Ikunge nafikiri.
Mm.
Nilikuwa naambia kwamba kuna mama amesema mimi nimeteswa sana, yani wakwe zangu baada ya mume wangu kufa wamefanya hivi na hivi, lakini baada ya formalization sasa na hati wakwe wana nafasi tena? Hawana nafasi tena. Kwa hiyo hiyo inafanya sasa tunaishi maisha ya kisasa bila kujali sijui nani kafa nani mzima, kwa sababu kila kitu kiko kwenye utaratibu.
Ndiyo. Ndiyo. Sawa kabisa.
Kwa hiyo formalization makes a total transformation, total economic transformation kwenye mindset za watu, lakini at the end of the day kama taifa.
Mm. Mm. Sawa kabisa.
Jana tulikuwa Mbarali kwenye kijiji kimoja kinaitwa Kapyo.
Ndiyo.
Sasa pale tukakutana na wananchi, basi nilipozungumza nao baadaye nikawauliza wangapi ambao tayari wana hati, wakanyosha mkono. Sasa nikauliza swali la pili, je, hati zenu zimewanufaisha vipi? Aliyejitokeza wa kwanza ni mama, tena mtu mzima tu, yaani ni mama mtu mzima kabisa.
Mm. Mm. Mm.
Akasema mimi hati yangu nimeitumia kukopa na ule mkopo umenisaidia kuimarisha biashara zangu.
Oh.
It was very impressive, very touching.
Okay. Yeah. Eh.
Maana unakuta ni mama kwanza, mtu mzima, lakini ametambua umuhimu wa urasimishaji kiasi kwamba ameweza kutumia hati yake kufanya mambo mengi tu mengine makubwa.
Mm. Mm. Wa urasimishaji. Mm. Sawa sawa. Sawa kabisa.
Na anahama from one bank to another. Anasema nimeanzia na Akiba Commercial Bank,
Mm.
Commercial bank, yeah.
sasa hivi ile nimemaliza, nimekopa sasa CRDB. Kwa hiyo yani anajua kutumia opportunity. Afu ukimwangalia huamini.
Eh.
Yaani huwezi kuamini kabisa.
Amesema hivi sasa anataka kununua pawatila na pembejeo zingine za kilimo pamoja na kuboresha biashara yake.
Mm. Okay. Okay.
Huyo ndio hiyo transformation tunaongelea.
Mm. Mm. Sawa, basi mimi nashukuru sana.
Okay.
Chumba chenyewe sio friendly sana. Mkuu yupo, naomba nichekie. Kama yupo nahisi kama sio vizuri ugeni kama huu ukatoka hata kumsalimia tu.
Kwa hiyo ni kama yupo ni muombe aje.
Sisi tunaenda kumuona.
Ah, okay, sawa.
Cheki tu kama yupo. Muulize PS hapo.
Haya.